Karibu mtazamaji, na hii ni Shebuu Media, mahala ambapo unapata updates na taarifa mbalimbali. Nikusii kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe ili usipitwe na taarifa nyingine kutokea hapa. Taarifa tulionao ni kuwa Askofu Tanzania asema hayupo tayari kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Askofu wa Jimbo Katoliki Geita nchini Tanzania, Flavian Kassala amesema hayuko tayari kubariki ndoa ya jinsia moja kwani ni kinyume na maagano ya Mungu ya kutaka binadamu wakazaliane na kuendeleza kazi ya uumbaji. Akihubiri katika misa ya kitaifa ya Christmas iliyorushwa mubashara na televisheni ya taifa yaani TBC, amesema kubariki mapenzi ya jinsia moja ni kwenda kinyume na maandiko ya Mungu yanayotaka wanadamu wakazaliane na kuendeleza vizazi. Askofu amesema kuwa tumeingia katika hali ambayo tunabomoa hata njia za ujio wa watoto, mahusiano ya binadamu ambayo yanaondoa kabisa nafasi ya Mungu ya kuendeleza kazi ya uumbaji. Wengine mnaita ndoa jinsia moja, hakuna ndoa jinsia moja. Ndoa ni moja tu, hata katika maandiko yake ni uhusiano wa mke na mume, binadamu na si binadamu na mnyama wa kike au wa kiume. Na kama tumeshindwa kuyatenda haya kwa wanyama, imegeuka sasa kati yetu na kupiga kelele jambo hili lihalalishwe. Askofu ameongeza pia, binadamu anakataa uumbaji wa Mungu na kufanya mambo yaliyokatazwa, huku akitaka kanisa liyabariki, jambo ambalo amesema yeye hawezi kulifanya kamwe. Katika uchafu huo sasa tunaomba tupewe baraka, uje nikubariki katika hilo ambalo halina matumaini yoyote. Ni bora uniletee jiwe nibariki, ukajenge nyumba imara kuliko hali hiyo ambayo tunafikia sasa na kupigania kuona ni haki, amesema Askofu Kassala. Ikumbukwe siku ya Jumatatu Disemba 18, Vatican ilitoa waraka ulioidhinishwa na Papa Francis ukifafanua maana ya baraka, aina zake na utekelezaji. Pia waraka huo uliruhusu makasisi wa kanisa Katoliki kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Hata hivyo, Vatican ilisema kuwa kuwabariki wapenzi hao wa jinsia moja haimaanishi kuwa ni kubariki ndoa jinsia moja,